Katika mvutano wa kisiasa kati ya Ukraine na Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameweka wazi msimamo wake kuhusu mazungumzo ya kidiplomasia yanayohusisha mataifa hayo mawili pamoja na Marekani. Akizungumzia suala hilo, Zelensky ameonya dhidi ya mpango wa Rais wa Urusi Vladimir Putin wa kuhakikisha mazungumzo hayo yanakuwa ya pande mbili tu kati yake na Marekani bila ushiriki wa Ukraine. Kulingana na Zelensky, Ukraine kama taifa huru haiwezi kukubali makubaliano yoyote yanayofanyika bila wao kushiriki moja kwa moja. Katika hotuba yake amesisitiza kuwa nchi za Ulaya zinapaswa kuwa sehemu ya meza moja ya mazungumzo kwa sababu Ukraine ni sehemu ya bara hilo na ina azma ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Aidha, alielezea kuwa dhamana ya usalama wa Ukraine ni kipaumbele cha juu sana na hatuoni dhamana hiyo bila ushirikiano wa kimataifa, alisema Zelensky. Mbali na suala la mazungumzo, Zelensky alizungumzia changamoto za Ukraine katika juhudi zake za kujiunga na NATO. Baadhi ya mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani hayapendezwi na wazo la Ukraine kuwa mwanachama wa NATO kwa sasa.
Хоче зробити все,
Kusema kweli, Marekani hawataki tuwe sehemu ya NATO na hili litakuwa jambo gumu sana, alisema Zelensky akionyesha msisitizo wake. Pia alielezea kutokuridhishwa kwake na ukweli kwamba mazungumzo ya awali yalifanyika kati ya Marekani na Urusi kabla ya Ukraine kushirikishwa. Msimamo wake huu umeibua hisia kali miongoni mwa wadau wa siasa za kimataifa, huku wakosoaji wakieleza wasiwasi wao juu ya mustakabali wa Ukraine katika diplomasia ya kimataifa na usalama wake wa muda mrefu.
Давайте говорити.
Matamshi haya ya Zelensky yanaashiria haja ya Ukraine katika kushiriki kwake kikamilifu katika maamuzi yoyote yanayolihusu taifa hili, hasa katika kipindi hiki cha mvutano kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi. Kwa upande mwingine, jumuiya ya kimataifa inaendelea kuangalia kwa ukaribu hatua zinazofuata, huku ikisubiri kuona ikiwa Marekani itasisitiza ushiriki wa Ukraine katika mazungumzo yoyote yajayo. Je, msimamo huu wa Zelensky utafanikiwa kulinda maslahi ya Ukraine katika diplomasia ya kimataifa? Bado ni suala linalosubiriwa kwa hamu na mataifa mengi duniani.
Гарантії безпеки для нас, безумовно, це пріоритет. І гарантій без вас ми не бачимо. Які вони, давайте говорити. Я знаю, що американці